Misri pamoja na Saudi Arabia. Hilo ni kundi A, lakini mechi ya pili itakuwa ni Russia wenyeji wanakutana na Uruguay, wote wakiwa na pointi ngapi? Pointi 6. Yeah.
Wote
Lakini baadaye pia tutakuwa na michezo mingine ambayo tunajua Ureno atacheza na Irani, vile vile Spain atacheza na nani? Na Morocco.
na Morocco.
Unaizungumziaje michezo sasa? Tuangalie kundi B ambalo lina Ureno, lina Hispania, lina Irani pamoja na Morocco. Wewe unalizungumziaje hilo kundi B?
Hilo kundi B ni gumu sana. Kutokana kwamba Spain ashafuzu kwa sababu akishamfunga Morocco tayari kapita. Na uwezo wa Morocco kumzuia Spain haupo. Hilo tukae tukielewa. Hataweza kumzuia Morocco, hataweza kumzuia Hispania. Hispania atapita tu. Alafu kitu chengine hawa nani hawa umesema tuonge Ureno. Hawa Ureno bana, mtu kama Ronaldo ndo mtu anaweka maamuzi. Kutokana kwamba hawa wengine wote Ronaldo ana uwezo wa kuambia wewe fanya hichi na akafanya kweli. Wewe fanya hichi na akafanya kweli. Ana uwezo wa kuambia mabeki bana, sikiliza, tushapata goli moja, wote turudi nyuma, mbele na baki mimi. Na huyo huyo mmoja akawasumbua wakawa wanashindwa kupanda vizuri. Mwisho wa siku Ureno watapita na hawa wengine watapita Hispania. Hawa Irani sawa wana point 3. Umeelewa bro? Irani wana point 3. Ureno wana point 4. Lakini Irani uwezo wa kumpiga Ureno upo, lakini sasa inategemeana na Ronaldo atakuwa katika move gani. Ronaldo akiwa yuko vizuri, yani timu lazima itashinda tu. Kwa sababu yule jamaa ni mshindani.
Wewe unaangalia mudi ya Ronaldo.
Mudi ya Ronaldo tu ndio itawabeba Wareno.
Okay, poa. Oya babu, tumeona Harry Kane amepiga goli 3 leo. Umeona bwana? Cristiano Ronaldo tayari amefikisha goli 5. Ronaldo ana goli 4, Lukaku ana goli 4. Umeelewa? Unahisi mchezo wa kesho itakuwa ni nafasi nzuri ya Ronaldo kuweza kupata magoli mengine, kuweza kuwapiga hao jamaa wawili?
What I believe, Ronaldo is a winner always, and kitu ambacho mimi waga najivunia katika kizazi, yani vizazi vya mababu zetu, wao walijivunia kumuona Armando Maradona, Pele, lakini mimi leo nitajivunia, nitamwambia hata mjukuu wangu au mwanangu nilimwona Cristiano Ronaldo akiwa anacheza, Lionel Messi akiwa anacheza. Lakini kwenda kumtabiri Ronaldo au Messi anaenda kufanya nini kwenye mechi ni kitu kigumu sana. Mimi nachoamini kabisa, unapokuwa una compete kati ya Harry Kane, Romelu Lukaku na Cristiano Ronaldo, siku zote Ronaldo ni goal machine technology. Ulimwengu unatambua hilo, and that's why Cristiano Ronaldo akiwa United amescore a lot of goals, ameenda Madrid amescore a lot of goals, na ukienda Ureno ni all time goal scorer leading Cristiano Ronaldo. Kwa Ronaldo mimi nachoamini
Na sio Ureno tu, bara la Ulaya ndo anaongoza.
Bara Ulaya lote Cristiano Ronaldo is a winner. And mimi nachoamini kwamba Iran na Portugal, sidhani kama wetu tutaweza kukaa yaani ukabashiri kwamba Iran anaenda kumdefeat Portugal ili Portugal awe out of the knockout stage. Hiyo kitu sidhani. Pia hata Spain na Morocco, Morocco pia hawezi akafanya maajabu. Kama uliona juzi mechi ya kwanza kati ya Spain and Portugal, aina ile ya mechi na aina ya mechi ambazo inabidi ziwe knockout au ziwe finali. Wonderful football. Morocco sidhani kama aenda kumsimamisha timu kama Spain asiweze kuqualify katika knockout stage. Pia nachoamini ni kwamba katika scoring race Cristiano Ronaldo ataenda kuwa the winner. Harry Kane, Romelu Lukaku wanafunga. Kama uliongelea leo Harry Kane amefunga katika penalty box. Yeah, zote ile.
2 penalty 1 la.
Yeah, Ronaldo anaweza akaamua mpira yeye kama free kick akapiga set pieces zile. Ronaldo anaweza akafunga katika mazingira ambayo huwezi kutegemea. So Ronaldo ni mchezaji ambaye katika kaliba nyingine kabisa ya sayari.
Mimi nadhani mchezo wa kesho nategemea mchezo mmoja mzuri sana na mchezo wa ushindani. Ila nategemea pia kuona Ureno wakishinda goli nyingi sana kwa game ya kesho. Kwa nini? Kwa sababu Irani wanaenda wakisema, unajua wanaogopa pale mbele kuna mtu kama Cristiano Ronaldo. Yaani tayari kabisa defenders wanamhofia. Yaani mpaka muda huu tunavyozungumza, Irani utakuta labda wamekaa wana discuss jinsi gani ya kumzuia Ronaldo. Na akiingia na mentality kwamba tunamzuia Ronaldo, anaweza akashinda mtu mwingine yoyote kwenye timu. Naamini kwamba Portugal kesho hawaendi ku defense wala hawaendi kucheza mchezo wao ule wa kukaa nyuma na kupiga counter attack kumsubiri Ronaldo ndo ashinde, kwa sababu Iran sio big team kama walivyokuwa Portugal. Kwa hiyo Spain kama walivyokuwa Spain na timu zingine, lakini Portugal naamini watafunguka, watacheza, watapiga pasi. Naamini magoli mengi sana yatapatikana. Kama Iran pia hawataonyesha soka la ushindani, kwa sababu tumeona kuna tatizo kidogo kwenye mataifa ya Kiarabu. Wengi wanacheza mpira lakini finishing ndio mbovu. Umeona kama Morocco na Portugal. Morocco amecheza mpira sana, mpira mwingi sana ameupiga, lakini kwenye finishing ndio mbovu kiasi cha kwamba mpaka beki za kina Pepe wakawa na relax, wanajua hawezi kufanya chochote. Ikatoka 1-1 mpaka mpira unaisha. Lakini naamini kesho Portugal wana nafasi, kwa mimi nawapa nafasi kubwa sana ya kuendelea kuliko Iran.